Watu watano wamefariki kwa kuchinjwa kinyama na makazi yao kuteketezwa na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Shambulizi hilo la kigaidi limezua taharuki katika vijiji vya Salama na Juhudi eneo la Mkunumbi, kaunti ya Lamu. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu kutoka Pwani, Kevin Mutai, magaidi hao walikuwa wamejihami na silaha hatari zikiwemo bunduki, panga na visu.
Kimya kimetanda katika vijiji vya Salama na Juhudi, eneo la Mkunumbi, kaunti ya Lamu. Hii ni baada ya magaidi takriban 30 wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia makazi yao na kuwaua watu watano, huku nyumba sita zikiteketezwa. Watano hao walichinjwa kinyama hadi kufa, wengi wao wakikatwa shingo kabla ya magaidi kutoweka.
Walikuwa wamevaa nguo za kijeshi, alafu walikuwa na ile rola ya risasi na walikuwa na bunduki, lakini kuna watu wanne ambapo walikuwa juu, walikuwa na nguo ya askari, lakini chini walikuwa wako na kikoi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Vikoi.
Kulingana na wakazi na asasi za usalama, magaidi hao waliotekeleza shambulizi hilo walikuwa wamejihami na silaha hatari zikiwemo bunduki, panga na visu walivyotumia kutekeleza mauaji hayo mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa majangili hao waliwashurutisha wenyeji waliokuwa wamelala kutoka nje kabla ya kuwachinja, huku wakidaiwa kuwa na jumbe za kutisha.
Nimekimbia nikaacha watoto kwa nyumba, wamezunguka ikiwa honi hiyo nyumba, nikaacha ikiwa honi. Nilipoacha ikiwa honi, wamekuja wazunguka, wakazunguka hiyo nyumba yangu, wakaona hakuna mtu, wakaangalia ndani, wakaona ni watoto, wakarudisha mlango yangu na wakaenda.
Imagine wameingia mpaka huko ndani.
Miongoni mwa waliouawa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule ya sekondari ya Bakanja eneo la Mpeketoni.
Haijamaliza hata mwezi 2.
Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 19 alikuwa amefika nyumbani jioni hiyo kwa likizo ya katikati ya muhula kabla ya kukumbana na mauti yake. Wahalifu hao walitorokea msituni Boni, maafisa wa usalama wakifikishwa eneo hilo kukabiliana nao.
Kwa yule nilikuwa naona ni mkubwa wao, ni kama ni wengine walikuwa ni kama Wasomali, lakini huyu mkubwa wao ni mtu amesilimu, si Msomali.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kevin Mutai, NTV.